Kuu imewaamuru wafanyabiashara wa Gikomba wanaotaka kusitisha ubomoaji wa majengo yao ya biashara kuwasilisha ombi jipya. Hii ni baada ya Jaji Sammy Opande kukataa kuwaruhusu kurekebisha ombi walilokuwa wamewasilisha mwezi Aprili.
This is a very, very emotive issue, and we shall be seeking that if counsel shall be granted time to respond, he can respond by close of business today. We appear before you tomorrow. If counsel will say the timelines are short, we shall be making an application for interim orders to suspend, stop the demolitions that are going on until this court hears and determines this matter. This is a matter of great national importance. May the court get favor in my submissions. That's all, Your Honor.
Opande alitupilia mbali hilo ushahidi wa ziada, lakini akaruhusu kuwasilisha ombi jipya lililo na masuala yote. Wafanyabiashara hao walikuwa wameishtaki serikali ya kaunti ya jiji la Nairobi kwa kubomoa miundo yao na kujenga kituo cha zimamoto ili kuimarisha kukabiliana na dharura sokoni. Waliteta zaidi kuwa walikosa mwongozo wa kisheria walipokuwa wakiwasilisha ombi la awali kabla ya kuajiri wakili wa kuwawakilisha. Wanaitaka mahakama kusitisha ubomoaji huo kwa msingi kuwa kaunti haikutekeleza ushirikishwaji wa umma kabla ya kupewa notisi za kuondoka eneo hilo.
Mambo ya Gikomba, jambo la kwanza mimi siendagi Gikomba, lakini wenye wanaendaga huko ni madugu na madanda na wenye wanasaidikanga sana huko hasa. Lakini mimi sioni ikiwa haja kubomoa juu hata wenye watajengewa huko si ni wenye wanafanya biashara tu huko Gikomba. Kwa hiyo mimi maoni yangu singeonelea ni manufaa nzuri kubomoa huko ati wajenge affordable housing. Mimi maoni yangu ingesema juu Kenya ni kubwa na kuna mahali kwingine kwingi wanaweza enda na watafute sehemu nyingine wajenge hizo affordable housing. Ni vizuri kuliko kuadhirisha hao watu. Hao watu wako huko miaka mingi zaidi. Sasa hizi kuwa ati ndio wanaonelea ndio wakati muhimu sana wa kubomoa, mi sioni ikiwa na maana yoyote hata kidogo, na mimi siwezi support.
Kufikia sasa, ubomoaji huo umewaathiri zaidi ya wafanyabiashara 200.
Jina naitwa Peter Mwangi. Kwa nafanya biashara hapa Thika, so naendea nguo Nairobi. So kwa maoni yangu kuhusu hiyo mambo ya kubomolewa Gikomba, hata kama anatujengea hizo affordable house, anafaa angalie hali ya hao watu penye atawapeleka. Kwa maana mi kwanza pangu imeniadhiri sana. Kama nguo zenye naendeaga hapo nikipata huyo mtu hajafungua, inanibidi nichukue beru mzima. Nikikuja kukata hiyo nguo hainunuliwi vizuri kwa sababu sijazoea kuchukua ikiwa bale. Mimi nachukua ikiwa moja moja. So tungeomba serikali na iingililie hiyo hali, iwajulie venye watafanya. So tungeomba tu waangalie.
Wafanyabiashara wengi wanaomba serikali kutafuta njia mbadala na kutobomoa soko hilo la Gikomba ambalo ni tegemeo kwao. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Marianne Wangare.